Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akipokea msaada wa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia watoto 101 kupata huduma ya upasuaji wa moyo, na kuongeza kuwa kutibu mgonjwa mmoja nje ya nchi ni milioni 16, lakini kwa hapa nchini ni shilingi milioni 4 tu.
Tutaweza kufanyia operation upasuaji watoto 101. Kwa kila mwezi wataweza kupasua watoto, kufanyia upasuaji watoto 10. Lakini nashukuru wenzetu wako tayari kutuunga mkono kwa sababu kuna karibu watu 500 wanasubiri kufanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa hiyo ina maana kadri tutakavyopata msaada zaidi basi tutaweza kuongeza idadi ya namba.
Daktari bingwa wa maradhi ya moyo Profesa Mohamed Janabi amesema taasisi yake inakabiliwa na uhaba wa damu pamoja na rasilimali fedha kutokana na wengi wenye matatizo hayo kutokuwa na uwezo wa kifedha.
Mwitikio ni mkubwa sana. Mwezi wa Januari peke yake tuliona wagonjwa 2340 na huu mwezi wa pili namba ile ilizidi, bado sijafanya hesabu ya mwisho. Kwa hiyo namba ni kubwa sana inaongezeka.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wameshapatiwa huduma ya upasuaji na wanaosubiri huduma hiyo wameiomba serikali kuzisogeza mikoani, kwani wanatoka mbali tena kwa gharama kubwa kufuata huduma hiyo.
Naomba kwamba nao waendeleze wataalamu hata hospitali za mikoa za rufaa ili kwamba wataalamu waweze kufika kule kwa ajili ya operation kwa watoto ambao hawawezi kufika huku, maana unajua wengine ukuta uwezo hawana, kwa hiyo itakuwa ni vigumu kufika huku.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.